Kwa mara ya kwanza wakati mnaingia katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kulikuwa na vitu vingi ambavyo vilitokea. Moja ya vitu ambavyo viliweza kutokea ni wabunge wa upinzani kuweza kujiondoa ndani ya bunge, kuto kushuhudia kwa nyinyi kuweza kuapishwa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka nifahamu kwa mara ya kwanza, kwa sababu ulikuwa na ndoto za kuwa mbunge na naamini kwamba ulikuwa naamini kwamba utakwenda kushirikiana na watu tofauti tofauti ambao wana imani tofauti tofauti kutoka katika vyama pia tofauti tofauti ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka nisikie kwa mara ya kwanza ulijisikiaje wakati wewe unakwenda kuapishwa, lakini watu wanatoka ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuto kushuhudia kuapishwa kwako wewe?
Kiukweli nijisikia kawaida, yaani sikuona kitu cha ajabu, kwa sababu mimi ninachokiamini pale nakwenda kuwakilisha wananchi, na lile ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata kama wabunge wote watatoka nje, lakini ili mradi kiti kiko pale cha spika, nitaongea, kitanisikiliza na wananchi wangu na watu wote Tanzania watasikia. Kwa hiyo mimi niliona kawaida, wala sikuchukia wala sikujisikia vibaya, kwa sababu kuwepo kwao au kutokuwepo kwao mimi sikuona madhara yoyote na sikuona kwamba kutani affect mimi kwa aina yoyote ile. Kwa hiyo walitoka, kulikuwepo na wabunge wa CCM, walikuwepo, walitushangilia vizuri, walifurahishwa na sisi. Kwa hiyo nilipokea kawaida kikweli, sikuona cha ajabu wala sikuchukia. Yeah.
Nataka nifahamu ushirikiano wenu kati ya nyinyi chama cha wananchi CUF lakini na wabunge wengine wa vyama vingine tofauti tofauti ukoje? Kwa sababu kama hivyo kuna wabunge ambao walizungumza kwamba hawataki kuwapa nyinyi ushirikiano ambao mliweza kuingia bungeni katika huo msimu ambao nyinyi mliweza kuingia. Nataka nifahamu kwamba katika kipindi chote ambacho mmeweza kukaa bungeni ushirikiano ukoje?
Ushirikiano upo, tunakutana, tunasalimiana, tunaongea. Kitu kimoja ambacho watu wanashindwa kuelewa, siasa sio uadui, siasa sio ugomvi na siasa sio chuki. Tujenge, tubishane kwa hoja basi. Kwa hiyo tunasalimiana, tunaongea, yeah. Na ikifika muda kwamba tunahitaji ushirikiano wao, tutawafuata na ninaamini na wao tutasaidiana. Lakini kwa sasa tunasalimiana. Ushirikiano mwingine labda wa kiofisi na nini bado hatujaona kwamba tuna uhitaji, na nahisi na wao hawajaona wana uhitaji kwetu, lakini kusalimiana tunasalimiana kwa sababu sisi ni kitu kimoja, ni watoto wa baba mmoja. Haya ni maisha tu ya siasa, lakini kuna maisha ya kesho baada ya siasa. Kwa hiyo hakuna haja ya chuki, hakuna haja ya kuchukiana. Mimi ninawapenda na naamini na wao wanatupenda. Yeah.
Ni Kiza Hussein Mayeye, mbunge viti maalum kupitia chama cha wananchi CUF na anaiwakilisha Kigoma. Nafahamu kwamba kuna baadhi ya wengi sana walikuwa wamfahamu na sasa hivi ndio wanapata nafasi pia ya kuweza kumfahamu Mheshimiwa Kiza. Kwa watu ambao wengine wasiomfahamu Mheshimiwa Kiza, Kiza ni mtu wa aina gani? Au wakisikia jina la Mheshimiwa Kiza wafahamu Kiza ni nani? Labda wafahamu ni mtu wa aina gani?
Mtu akisikia neno jina Kiza, kwanza ajue tu kwamba ni jinsia ya kike, lakini ni jinsia ya kike ambayo inapenda amani sana kuliko kitu chochote. Ni jinsia ya kike ambayo inapenda upendo. Yeah, napenda upendo, napenda amani, lakini ijue tu kwamba ni mwanamke ambaye najiamini. Yaani ninaelewa mimi ni nani. Yeah, nafahamu mimi ni mwanamke. Yaani kwa ufupi, mtu akisikia neno Kiza au Mheshimiwa Kiza ajue tu kwamba ni mwanamke jasiri, ni mwanamke ambaye anajiamini, ni mwanamke ambaye anajitambua, lakini ni mwanamke ambaye anapenda haki na anapenda kuishi na watu vizuri. Lakini kubwa zaidi ni mwanamke ambaye ana hofu ya Mungu sana. Ya, na hofu ya Mungu sana sana sana. Yaani kila nikimfikiria Mungu, kila nikifikiria makuu ambayo amenitendea katika maisha yangu, huwa ninamuogopa na kumhofu. Ingawa kiubinadamu tunabaki pale pale, mwanadamu hajakamilika, haimaanishi kwamba sina dhambi, nina dhambi, lakini namuogopa Mungu na siku zote ninamuomba Mungu aniongoze katika njia ambayo ni sahihi na ambayo inamfurahisha. Yeah.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.